Karibu Teachkrest. Bado tuko katika Swahili series na tunataka kuangalia aina za lugha. Tunapoangalia uainishaji wa lugha, tunaona kwamba lugha huainishwa na wataalamu wa isimu linganishi, na wanatumia vigezo vinne ambavyo ni nasaba, muundo, eneo la kijiografia na uamilifu au utendakazi wa lugha. Tukianzia lugha nasaba, tunapata lugha mami. Lugha mami ni nini? Ni lugha iliyo bado katika umbo lake la awali. Pana tuhuma katika lugha nyinginezo kutokana nayo na kuwa lugha za familia ya lugha hiyo. Na hivyo ni kusema kwamba lugha huwa na uhusiano wa kidugu. Baadaye kila lugha hubadilika kiisimu, lakini bado hubaki kuwa lugha za asili moja. Labda ni Kibantu, ni Kinailoti, huenda zikabadilika, lakini bado asili huwa ni ile ile. Kwa mfano tunajua kwamba katika lugha za Ulaya na Kihindi, yani Indo-European languages, tuna Kiingereza, Kijerumani, Kiarmenia, Kialbania, Kigiriki, Kiromansi, Kiseltiki, lugha ya Kihindi, Kiiran na kadhalika. Hapa tunaona kwamba pana matumizi ya kielelezo au mchoro ili kuonyesha uhusiano uliopo kati ya lugha hizo. Lugha iliyo karibu na mchoro huonyesha kuwa ina uhusiano na lugha hiyo kwa kiasi kikubwa, na iliyo mbali zaidi na maisha basi ina uhusiano mdogo kabisa, unaendelea kupungua. Na mchoro husaidia kuonyesha uhusiano wa kihistoria uliopo katika lugha hizi. Kwa mfano, Kingozi ni lugha mama ya Kiswahili ambacho kilikuwa chenye usuli wa lugha ya Kibantu. Aina nyingine ya lugha ni lingua franca. Na lingua franca ni jina la Kifaransa kumaanisha lugha enezi. Hii ni lugha inayorejelea lugha inayotumiwa na watu kuzungumza. Na watu hawa wana lugha mbalimbali, labda wana lugha zao za kwanza ambazo wanazitumia, lakini unaweza kutumia lugha ya lingua franca katika eneo kubwa na huchukuliwa kama lugha ya biashara, na hivyo basi ina umuhimu katika kuwaunganisha watu ili waweze kuwasiliana na kuendesha biashara. Mfano ni lugha ya Kilatini ambayo tuliona katika historia lugha iliweza kutumiwa kama lugha ya biashara. Pia tuna lugha rasmi. Lugha rasmi ni lugha iliyoteuliwa katika nchi fulani ili kutumiwa katika mawasiliano yote rasmi katika nchi. Baadhi ya shughuli za kiserikali ni kama vile ofisini, labda unataka kuzungumza na wageni, huwezi anza kutumia lugha ya mama kwa sababu labda hamuelewani. Hivyo basi inahitaji mtumie lugha rasmi katika muktadha ulio rasmi. Pia inaweza kuwa ni katika taasisi mbalimbali, labda umeenda KEBS, ama unataka kuandika ripoti ya kitaaluma, unataka kuandika barua ya kutafuta kazi, wasifu kazi. Hivyo inakubidi uweze kutumia lugha rasmi. Pia katika kwa vyeti na shahada, licha ya kwamba unahitaji kuattest zile cheti na shahada, unapata kutegemea lugha rasmi ya nchi yako, cheti huwa katika lugha hiyo. Mfano katika jamii nchi ya Kenya tunatumia Kiingereza. Vyeti vingi huwa katika Kiingereza, pakiwemo hata stakabadhi ile ya kujionyesha kitambulisho, national ID, huwa katika Kiingereza kwa sababu Kiingereza kimechukuliwa kama lugha rasmi nchini. Aidha pia unaweza ona labda watu wako bungeni, ile miswada unaweza kutumia lugha rasmi. Haya, pia utaona labda Kuna uhusiano fulani kati ya lugha rasmi na lugha ya taifa, lakini hizo ndizo baadhi za shughuli au majukumu ya lugha rasmi. Labda tuangazie lugha ya taifa. Lugha ya taifa ni lugha inayoteuliwa kama kitambulisho na ustaarabu wa taifa nzima. Hivi ni kusema inatumiwa kuwakilisha watu fulani kisiasa, kitamaduni na kijamii. Labda ni taifa la Kenya, watakuwa na lugha inayowatambulisha. Hivyo inaunganisha wanajamii wa matabaka mbalimbali na kutumiwa kama kitambulisho cha jamii, na kusudi huwa ni kuibua ule uzalendo. Ndio maana utapata labda tunaimba kama ni wimbo wa taifa uko katika Kiswahili, E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na udugu, raha tupate na ustawi. Hivyo tunaona kwamba inaleta hisia za uzalendo miongoni mwa watu. Pia huweza kuwa ndio lugha rasmi nilivyofika kusema. Lugha ya kitaifa au lugha ya taifa huwa na umuhimu ufuatao au majukumu yafuatayo, yakiwemo kuunganisha watu wa taifa moja, husaidia kuziba mipaka ya kikabila, tribalism, na huwa ni uovu mkubwa. Hivyo tunaweza kutumia lugha ya taifa kuziba mipaka ya kikabila, huweza kukuza utamaduni wa kitaifa hata kibara. Kwa mfano tunatumia hivi sasa tunatumia Kiswahili kama kitambulisho cha utamaduni wa Kiafrika. Huweza pia kukuza uzalendo wa watu, utambulisha watu wa taifa fulani. Kwa mfano ukisikia labda kwa Afrika na unasikia mtu anatumia Kifaransa, unaweza kujua kwamba anatoka, huenda anatoka katika taifa ambalo liliweza kuwa na mabepari walio na asili ya Kifaransa, labda anatumia Kijerumani, unaweza kujua. Labda ni wa Kiingereza, unaweza jua. Hivyo pia hutumika kufanikisha harakati za uongozi. Unapotafuta uongozi inabidi uweze kutumia lugha ya kitaifa. Kuna watu wengine unapata labda hata hajui Kiswahili. Inamuwia vigumu kutafuta au kujipigia debe katika nchi fulani, labda nchi ya Kenya. Sifa za lugha ya kitaifa ni kwamba ina wazungumzaji wengi kwa sababu inajumuisha matabaka tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti. Pia huibua hisia za kizalendo, huibua hisia za kitaifa, huwapa watu utambulisho, huwapa watu hisia za umoja, huweza kuwa lugha ya kigeni au kienyeji. So inategemea. Lugha nyingine ni lugha mzazi. Hapa lugha mzazi kwa kimombo ni mother tongue ama tuseme vernacular. Ni lugha ambayo mtoto hupata au kurithi katika siku zake za mwanzo na baadaye kuwa lugha yake ya asili anayotumia kama chombo cha fikra na mawasiliano. Lugha inayotumiwa kupitisha utamaduni kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na aidha pia hutumiwa kukuza mtoto ili kuwa na dhana ambazo zinamsaidia mtoto kung'amua mambo kwa haraka. Tulikuwa tumesema lugha hutumiwa katika kama chombo cha kuelewa mazingira mtu anamoishi. Hivyo ni vizuri mtu awe na lugha mzazi ambayo anaweza kujieleza kwayo na hata kuelewa kuhusu baadhi ya mambo, naam, kabla yale yaliyo katika lugha ya pili. Kisha tuna lugha ya kwanza. Hii ni lugha ambayo mtu anajifunza kwanza maishani mwake kabla ya lugha nyingine. Aidha pia tuna lugha ya pili, second language. Huwa ni lugha ambayo mtu hujifunza baada ya kujifunza lugha ya kwanza katika mazingira tofauti. Lugha hii hufunzwa kwa njia za kirasmi. Kwa mfano unaenda shuleni Na mtu akiwa darasani anaweza kujifunza lugha nyingine, labda unajifunza Kiingereza, unaweza kujifunza Kifaransa na kadhalika. Pia tuna lugha zisizo rasmi. Unaweza kujifunza kwa njia isiyo rasmi, labda umepata lugha kwa kusikiliza wengine wanapozungumza, umekuwa ukiangalia, labda unatazama filamu, tuseme kama K-pop, unapata umeanza kuongea Kikorea. Na hivyo basi unaweza kujifunza lugha ya pili kwa njia rasmi au isiyo rasmi. Pia mtu hujifunza kwa sababu mbalimbali, labda anataka kupata kazi, wengine ni kujifurahisha, wengine ni kwa ajili ya biashara, wengine ni kuweza kuelewa fasihi ambazo anazitazama na kadhalika. Hivyo ujifunzaji wa lugha ya pili hutokana na suala la sera la lugha katika nchi fulani. Kama katika Kenya tutakuja kuona kina Ominde wanasema nini, Gashati walisema nini, na ndiposa sera hizo zikaweza kuongoza ujifunzaji wa lugha hizo. Kwa mfano tunajua katika nchi ya Kenya Kiswahili ni somo la lazima katika mtihani mkuu. Pia tunaona lugha ya pili ikiwa ni nyenzo ya sanaa, lugha inatumiwa kutambulisha makundi ya watu, lugha huweza kutawala uhalisia, lugha huhifadhi utamaduni, lugha huweza kuwa ni nyenzo ya kuwasilisha hisia, huweza kuwa ni chombo cha fikra na pia huweza kuwa chombo cha kuendeleza mali za jamii kama vile elimu. Tunatumia lugha ili kuweza kujifunza. Pia huweza kutumiwa kusawiri mamlaka. Kuna aina nyingine ya lugha kama vile lugha ya kimataifa. Hii ni lugha inayotumika katika mawasiliano nje ya mipaka ya nchi husika. Haswa ya kisiasa, kidiplomasia, kibiashara au hata kitamaduni. Na hiyo huitwa lugha ya kimataifa. Imevuka sasa mipaka ya taifa. Huweza kuwa ni inatumika barani, inaweza kutumika ulimwenguni kote. Lugha nyingine ni lugha sanifu. Lugha sanifu ni lugha ipi? Kuna lugha sanifu. Hii ni lugha ambayo imeweza kupitia uamuzi wa kufuata utaratibu fulani unaotawala matamshi na maandishi. Mimi ni kusema kwamba inatarajia sahihi na matamshi sahihi na ina jukumu lifuatavyo. Pawe na lugha moja ya kutawala, pawe na lugha moja ya kujifunza, pawe na lugha moja ya kidini, pawe na lugha moja wastani ya tafsiri na pia pawe na hati moja ya iliyo rasmi. Hivyo ndo maana tuna lugha sanifu. Pia tuna lugha inayozaa lugha zingine. Kwa mfano kutokana na Kiswahili tunapata Sheng. Hivyo Kiswahili na Kiingereza zikiwekwa pamoja zinakuwa ni lugha azali. Pia tuna pijini, na pijini ni lugha inayotumika katika shughuli za kibiashara au kidini baina au miongoni mwa makundi yanayotoka maeneo mbalimbali. Na sifa za pijini ni kuwa haina wazungumzaji asilia, ama tuseme haina wazawa au wenyeji. Huwa ni sahili na irabu za kawaida tu. Mara nyingi huweza hata kujumuisha ishara za mkono kwa sababu haijakomaa kimsamiati. Pia ukiuka kanuni za lugha. Kwa mfano utapata kama ni labda tuseme Mchina amekuja Kenya na hajui Kiswahili ama hata hajui Kiingereza. Badala ya kusema come here, huenda akasema come ama aseme here pekee, kwa sababu msamiati wake haujakomaa vile. Pia sifa nyingine ni kwamba pijini hukiuka kanuni za lugha na huweza kutumia ishara kwa sababu ya uhaba wa msamiati. Ili kufidia ule ukosefu wa msamiati, unapata kwamba pana matumizi ya ishara. Na pia tuna Krioli. Krioli ni pijini iliyokomaa au kuimarika, na sasa ina wazawa wake kama ambao wanatumia lugha hiyo kama lugha yao ya kwanza. Ina sifa zifuatazo: ina wenyeji, Ina miundo thabiti ya kisarufi, ina msamiati na misamiati yenyewe i thabiti na ina uwezo wa kutungiwa kamusi. Na mwishowe pana matumizi mapana katika nyanja za siasa na hata matumizi tu ya kawaida. Hivyo tunaona kwamba kuna Krioli ambayo inatofautiana na Pijini. Katika somo lijalo labda tutaweza kuangazia kwa ndani istilahi zingine za isimu jamii kama vile misimu, diaglosia na kadhalika. Haya, natumai kwamba umeweza kujifunza aina za lugha, naam, na umeweza kunufaika.